Anaweza akakuokoa kwa imani, hata kama wewe ni mdhambi, hata kama wewe ni mkosaji, hata kama wewe ni mwovu kiasi gani, lakini ukiwa na imani ya kuokoa, anasema kwamba kila alitaye jina la Bwana ataokolewa. Kwa hiyo nilikuwa nataka nikwambie kwamba Mungu anakupenda sana, na huenda leo anataka akutoe katika haya majanga ambayo umekutana nayo, anataka akuponye na mguu wako, akusaidie utoke hapo, uanze kupiga hatua, uanze kuwa vizuri.
Basi kama ni hivyo msaidieni.
Na kama una maumivu, Mungu atakuponya na maumivu yao yatakuisha kabisa, kwa sababu anasema kwamba Injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Inasema kwamba ni uweza. Maana ya uweza ni nguvu, nguvu ya kumtoa mtu kutoka sehemu moja kumpeleka katika sehemu nyingine, nguvu ya kumbadilisha mtu maisha yake na kumpeleka katika sehemu nyingine. Inasema kwamba Injili inayomtafuna ninaiondoa kwa jina la Yesu. Kila aina ya allergy kuanzia sasa, allergy ya vyakula kwa jina la Yesu, ninatamka uzima sasa kwenye tumbo lako kwa kupitia damu ya Yesu.
Atakusaidia.
Hebu vipi?
Nitakataa.
Vipi?
Huwezi kukataa mume wangu.
Siwezi kukataa.
Maumivu hamna.
Wewe fanya unavyotaka.
Nyanyuka, nyanyuka. Au uko vibaya?
Mimi sina tabu.
Okay, sawa. Hebu rekodi, shukuru. Shukuru Mungu.
Wewe sawa, sina tabu.
Angalia hapo, shukuru Mungu kwa uponyaji aliyokufanyia.
Namshukuru Mungu kwa uponyaji. Asante Yesu.
Nasema asante Yesu kwa kuniponya tumbo.
Asante Yesu kwa kuniponya tumbo.
Nilikuwa nasumbuliwa sana, lakini sasa hivi hamna maumivu,
Nilikuwa nasumbuliwa sana, lakini hamna maumivu kwa jina la Yesu.
hamna gesi, hamna tumbo kuwaka moto.
Hamna gesi, hamna tumbo kuwaka moto.
Sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Amin.
Amen.
Hamna.
Sawa. Bonyeza hapo katikati.